Habari za asubuhi Mheshimiwa Heche.
Salama salama kabisa.
Asante sana kwa kujiunga nasi bana. Na kimsingi swali la kwanza ndio hilo. Upo mheshimiwa? Kimya.
Kimya wapi?
No.
Hujamuona muda mrefu.
Hujakuona
Hatujakuona Mheshimiwa Heche.
Eh?
Hatujakuona
Wapi?
kwenye uga wa siasa.
kwenye ulimwengu wa kisiasa.
Kivipi ba? Afrika mimi niko Tarime, niko Zima, nataka unione.
Sasa ndo hapo sasa tulikuwa tunajiuliza hatujakuona. Sisi tunakuona sehemu nyingi, tunakuona kwenye mitandao, tunakuona kwenye majukwaa ya kisiasa. Imefanyika.
Kazi yenu kama waandishi wa habari ni kutafuta habari.
Ndio.
Bahati mbaya Tanzania siku hizi nyie mnataka tena mtafutiwe habari, yani source ndio hawatafutie habari. Hiyo sio responsibility.
Kwa hiyo kama hatujakuona kwenye majukwaa ya kisiasa, ulikuwa wapi Heche?
Unasema uongo. Hata juzi mimi nilikuwa Mlowo, nimefanya mkutano Mlowo, nimefanya mkutano Nzega, nimefanya mkutano Igunga, nimefanya mkutano majimbo matano.
Ndio, ni kweli Heche, lakini imefanyika mikutano ile ya pamoja. Makamu mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Tundu Antipas Lissu nimemwona kwenye majukwaa mara kwa mara akiwa ameambatana na viongozi wakubwa wa chama. Nimemwona pia mwenyekiti, sikukuona huko.
Ni kweli.
Ulikuwa wapi?
Wewe unafikiri chama hiki kila tukio chama kizima kinahamia huko?
Na Mbeya hukwenda?
We are a big institution, sio lazima. Hii ni taasisi kubwa, yani sio watu wote wanatoka wanaenda Mbeya. Watu wana majukumu mengi. Tuna chaguzi zinakuja mbele yetu za vijiji na vitongoji, tunajipanga ground.
Kweli.
Yeah, sure.
Kwa hiyo sio chama chote kwamba kilikuwa Mbeya. Ndio maana naibu katibu mkuu hakuwepo, ndio maana wakurugenzi wote wa chama hawakuwepo, ndio maana hata mwenyekiti mwenyewe at the first press hakuwepo.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo it's not a big deal kwamba mimi sikuwepo Mbeya. Huwezi kuhamisha chama kizima kwenda Mbeya.
Sawa sawa.
Yeah.
Basi bwana, siasa zinaendelea na tunafurahi.
Ni mgawanyo wa majukumu tu, yani
Ndio.
yeah.
Lakini unakiri kwamba Mheshimiwa Heche, unakiri kwamba kwa status yako ya kisiasa watu wanapata ile hamu tu ya kukusikia bana, mheshimiwa yupo.
Ni kweli wamenisikia, si ndio maana nakwambia wakati hayo yanaendelea, mimi nimefanya mkutano Nzega, nimefanya mkutano Igunga, nimefanya mkutano Bukene, nimefanya majimbo matano, nikaenda kumalizia Mbozi Mlowo kule chini.
Okay. Ni yale unajua issue Mheshimiwa Heche.
Sasa nyie kama waandishi mnapaswa kutafuta hizo habari, mhabarishe watu.
Na ndio maana pia tumekutafuta. Unajua bana, issue vile vile iko una brand yako kisiasa, brand yako yale makeke ya kusimama na kutoa facts.
Ndio tunatafuta.
Hasa mpaka watu wakasema, hey, usikute mheshimiwa anataka kuhama chama.
No, nipo.
Hakuna dalili za kutaka kuhama.
Kuhama kwenda wapi?
Vyama vingine, rafiki yako mpendwa bwana tulimuuliza yeye amehama.
Marafiki zangu wengi tu wamehama.
Okay.
Unajua kama Silinde tulianza naye siasa. Do you know that?
Yeah.
Kweli kweli.
Silinde wakati anaenda kugombea, actually mimi niligombea ubunge mara ya kwanza nikiwa chuoni mwaka 2008 baada ya kufariki marehemu Chacha Wangwe.